Naitwa Mahamudu Hassan, ni meneja wa hoteli ya Madina Cafe. Niko hapa kwa ajili ya kuwafahamisha biriani tunaitengenezaje. Leo tunatengeneza biriani na nyama ya ng'ombe. Biriani mchanganyiko wake hapa nina beef masala, vinegar. Hii ina testi ni mfano wa limao, limao sio limao, ndimdimu hivi, sio mbaya, ni nzuri sana kwenye chakula. Nina tangawizi na kitunguu swaumu, hivi ni kwa ajili ya kulainisha nyama. Niko na mama sita, hii ni kiungo kimoja kizuri sana. Nina mixer hapa, nina mafuta ya korie, nina mayai, nina tangawizi, kitunguu swaumu, nina abdarasini, nina karafuu, hiriki, na kiungo kimoja inaitwa jira. Hii ni jira. Nina nyanya maji na maziwa mtindi kwa ajili ya kutengeneza testi ya chakula kinachoitwa biriani. Na matango kwa ajili ya saladi. Biriani lazima iwe na saladi. Saladi lazima kwenye biriani. Basmati, huu ni mchele special kabisa kwa ajili ya biriani, mtamu wenye ladha. Na haya ndo maandalizi yetu. Huwezi kutengeneza biriani usipokuwa na hivi vitu. Hivi ndo vitu vya biriani, vitu vinavyoleta ladha. Nikutoe hapa moja kwa moja nikupeleke jikoni. Karibu, tunaanza step ya kwanza. Step ya kwanza, naona kuna nyama hapa ya ng'ombe inachemshwa. Nyama hii ni mchanganyiko kidogo, ina mifupa. Vitunguu, hichi ni kitunguu kimekaangwa, kitunguu maji tunavitoa kwenye mafuta. Tunaviweka pembeni kwa ajili ya kuandaa mchuzi. Tunaweka nyanya. Hii ni nyanya. Haijasagwa, hii imekatwakatwa vipande vidogo vidogo. Hii ni tangawizi tunaiweka kwenye ile nyanya yetu mchanganyiko. Aha, kama unavyoona hatua nyingine tunayofuatia, tunataka tuchanganye nyama ya ng'ombe kwenye huu mchuzi huu. Hii ni nyama ya ng'ombe tunaichanganya humu. Tunaikoroga ili kuchanganya ile nyanya, tangawizi na kitunguu maji. Pilimanga. Kama ni pilipili manga, unaiona hiyo? Hii hapa hii. Mchanganyiko wa spice zote, yani viungo vyote tunavichanganya humu kwenye nyama. Kwenye nyama yetu hii nyama ya ng'ombe hii hapa hiyo. Kama unavyoona tunaendelea kutengeneza hapa kitu kinachoitwa roast ya biriani. Hii tunaiweka kuongeza taste ya chakula kama unavyoiona hii hapa. Tamu, kila hii lazima ujilambe. Hii inaitwa mama sita, ni sosi. Hii ni sosi tunaichanganya humu. Karibu sana. Hii inaitwa mama sita. Ni roast. Siwezi kuiacha hata kwenye bakuli. Tamu sana. Tunaimimina hii, tunaimimina humu kutengeneza. Hii inaitwa vinegar. Carrot. Si wengi tunaifahamu carrot ina ladha gani kwenye mboga. Bila hii mboga bado haijawa mboga hii. Tindi, haya ni maziwa mgando kama unavyoona yamegandishwa vizuri. Maziwa mazuri ya ng'ombe wa kienyeji, sio ng'ombe wa kisasa, tunachanganywa. Chakula hichi ni hatari hichi. Hichi chakula hichi sio mchezo hichi. Huu ni mchuzi wa supu. Mchuzi wa supu tumechanganya na Royco, mchuzi mix ile. Yani. Na hapa baada ya hapa unatakiwa upunguze moto, moto usiwe mwingi ili isishikilie chini. Hivi ni vile vitunguu tulivyovikaanga pale awali, tunaenda kuvichanganya ili kupata harisi ya biriani, biriani chikala. Unaiona hiyo? Unaviona vitunguu? Hivi ndo vitunguu brown. So unakaangiwa vitunguu vinakuwa vyeusi. Hivi ndo vitunguu brown tunaviweka humu. Hapa kumalizia kwenye ile sosi yetu ile ya nyama ya ng'ombe, naenda kuweka hoho. Aha, baada ya hoho tunaenda kuweka mayai. Mayai tunakuwa tumemaliza mchezo wote wa kutengeneza sosi rosti ya nyama ya ng'ombe kwa ajili ya biriani. Supu yetu ile ya ng'ombe ile tuliyochemsha mwanzo tumechanganya na maji. Nikitoka hapa naenda kuweka mchele basmati. Naenda kuiweka kwenye yale maji. Ehe, kama hivi mnavyoona. Basmati yetu hii tumeiweka mchanganyo ule tuliotangaza mara ya kwanza. Tunasubiria sasa kidogo, muda mfupi tu biriani itakuwa iko vizuri. Hatuwezi kuula ule mchele mweupe mweupe hivyo hivyo. Lazima tuwe na food color. Food color hii ni kwa ajili ya kutengeneza mandhari nzuri kwenye chakula cha naiweka hapa.
Kutengeneza rangi fulani hivi ya chakula. Biriani iko tayari. Biriani imeshaiva, iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Karibu.
Kali. Wewe amenipa warning. Maana inaonekana kama nyanya vile.